Vitu vingi ambavyo umekubaliana navyo, vitu vingi ambavyo vimekwamisha havina maana yoyote. Kabla hujakubaliana na jambo, lina maana gani kwanza? Kila kitu jua mantiki, kuwa mwanasayansi wa maisha yako. Na mimi nikwambie hizi hapa ukizitumia hauji kutapeliwa. Ongea na Kocha, mantiki, ushahidi na matumizi, vigezo vitatu vya kuto kusumbuliwa na chochote. Karibu rafiki yangu mpendwa, kipindi chako pendwa cha Ongea na Kocha. Ukiwa rafiki yako Kocha Dr. Makirita Amani, daktari, kocha, mwandishi na mkufunzi. Na kwenye vipindi hivi rafiki, tunajifunza maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza likiwa ni mafanikio, yaani kujenga tabia na nidhamu sahihi ya mafanikio. Eneo la pili likiwa ni kuhusu fedha, ambako tunajenga utajiri na uhuru wa kifedha. Na eneo la tatu ikiwa ni biashara, kujenga biashara inayojiendesha bila kutegemea moja kwa moja. Hapa tunapata maarifa, ndio kanuni yetu, maarifa jumlisha vitendo sana mafanikio. Unapata maarifa hapa na ukiweka kwenye vitendo, maana ukifanyia kazi unapata mafanikio makubwa. Na kama umekuwa umehangaika sana, umerukaruka na maarifa, umejifunza kwa mwalimu huyu, umeenda kwa huyu, umeenda kwa huyu, na upige hatua, usiwe na shida. Hapa umefika. Tunayo programu maalum ya Jumuiya ya WashirikaWaMafanikio ambako unakutana na watu wenye kiu ya mafanikio ambao ni watendaji hasa. Kwenye programu hii unakutana na wenye kiu ya mafanikio, unakuwa chini ya makocha mbalimbali na unasimamiwa ili utekeleze kweli na uweze kufanikiwa. Kupata programu hii, ingia, tuma ujumbe kwa WhatsApp kwa namba 0760 647171, 0760 647171 na utapata maelekezo ya kuingia. Karibu sana rafiki, kwenye somo la leo ambako tunajifunza kuhusu mantiki, ushahidi na matumizi, vigezo vitatu vya msingi sana kwako ili kutokusumbuka na chochote. Taanza na hadithi moja fupi. Binti mmoja alikuwa anamuona mama yake kila anapopika samaki anamkata mkia kwanza. Kila samaki akija anamkata mkia ndo anamkaanga. Shwa, shwa, vizuri kabisa, hana mkia. Sasa unajua watoto siku hizi bwana, watoto hawa wanauliza maswali sana, wanahoji. Kauliza, mama, mbona kila ukitaka kumpika samaki unakata mkia? Mama akashtuka, swali gani hilo? Mimi naona unakata mkia. Sema, mimi mwenyewe akamwambia mimi sijui. Nilikuwa namuona mama yangu ambaye ni bibi yake huyo binti akikata samaki mkia ndio anampika. Akasema, okay. Sawa, basi ile binti akauliza, nakuaje bwana? Sasa siku wakaenda kumtembelea bibi. Bibi mtu sasa, bibi wa yule binti ambaye ni mama wa mama yake. Akamuuliza, bibi, mbona kila mama akamuuliza, mbona kila ukipika samaki tangu nimekuwa na kuona ukipika samaki unamkata mkia? Akasema, mwenyewe si. Naye akashtuka, swali gani hilo? Mbona nikawa tumeshazoea? Akamwambia, tunataka tujue binti amekomaa, mabinti wa siku hizi unawajua. Mimi nataka nijue kwa nini samaki anakatwa mkia. Bibi naye akajiuliza, sasa mimi mama yangu alikuwa akipika samaki anamkata mkia. Sasa bibi ushakuwa mlolongo sasa. Watu wakaanza kuwa interest, inakuwaje sasa hii hapa? Kwa bahati bibi, yule bibi mkuu sasa alikuwa bado yuko hai, lakini yuko mbali. Bibi wa mama sasa ambaye ni mama wa bibi. Kwa akampigia simu. Kwa shida sana na kwa sauti ya mbali bibi akamuuliza, bibi bwana, hebu tuambie, mbona kila ulikuwa ukipika samaki unamkata mkia? Bibi akafikiria, akasema, kwa sababu kikaangio changu kilikuwa kidogo, samaki alikuwa haenei, kwa hiyo alikuwa anamkata mkia. Ndio watu wakashangaa pale, Kwa hiyo kumbe bibi wa bibi huko alikuwa na kaangio kidogo, yeye akawa anakata mkia samaki aene. Sasa mtoto wake alibeba tu kwamba samaki anakatwa mkia, na mtoto wa mtoto naye akabeba tu kwamba samaki atakuwa anakatwa mkia. Ni kizazi cha nne ndio kimegoma bwana. Inakuwaje watu mkate samaki mkia, nataka imle samaki akiwa na mkia, akiwa na mkia wake? Sawa. Sasa tunajifunza nini kwenye hadithi fupi? Mambo mengi ambayo tunayafanya ni kwa sababu tatu. Ya kwanza, imani, kwa sababu tumekuwa tunaamini hivyo. Ya pili, mazoea, kwa sababu tumezoea kufanya hivyo. Ya tatu, ndivyo wengine wanavyofanya. Si hakuna sababu nyingine. Yaani asilimia kubwa ya mambo unayoyafanya ni imani, unafanya kwa kuamini ndio unafanyaga. Namba mbili, mazoea, umezoea kufanya hivyo. Na namba tatu, wengine pia ndio wanavyofanya. Kwa hiyo unawaiga wengine kwenye kufanya. Na ndio maana umekuwa unapata matokeo ambayo sio sahihi. Ndio maana mafanikio yamekuwa magumu kwako, kwa sababu unayofanya hayana tija. Na hauwezi kujua kwa sababu hauna kivigezo. Kwa hiyo unajifanyia tu, kwa sababu wengine wanafanya na wewe unafanya. Kwa sababu jana unafanya, ulifanya, leo tena unafanya. Na unazunguka, unahangaika, unarudi pale pale. Kwa hiyo sasa imetosha sasa. Sasa imetosha wewe kufanya mambo. Hebu tukae chini sasa. Hebu tuangalie, tujiulize kwa kina, kwa nini unafanya haya unayofanya? Na ili ujiulize vizuri sasa, ili usije ukaona kwamba unavunja imani yako, ili usije ukaona kwamba unaonekana unadharau kwa watu wengine, ni lazima uwe na vigezo sahihi. Na usipokuwa na hivi vigezo, unahangaika na usumbufu. Wajiamulia tu mambo unafanya, unahangaika na mambo mengi ambayo hayawezi kukupa matokeo. Huo ndio usumbufu. Unahangaika na mambo ambayo hayawezi kukupa matokeo. Na wewe unataka kupata matokeo, matokeo unataka kupata wale mafanikio. Sasa unayapataje matokeo, unapataje mafanikio? Ni kwa kuwa na vigezo sahihi, vigezo vyenye tija kwako wewe kupata mafanikio ambayo unayataka. Ndio maana tumezungumzia vitu vitatu: mantiki, ushahidi na matumizi. Hata cha kwanza, mantiki. Mantiki ni je, ina maana gani? Ina maana gani? Huwezi kuamini jinsi ambavyo watu wengi wanapokea vitu bila kuhoji. Wanapokea vitu bila kujua vina mantiki gani, vina maana gani. Watu wanakuambia tu vitu, watu wanatumia sababu, lakini hawawezi kueleza kwa uhakika ina maana gani. Sawa? Unasema mimi, ujue mimi na bahati mbaya, hana kisirani, ina maana gani kwa mfano? Hebu elezea, hebu toa maelezo, ina maana gani hicho kitu unachokisema? Watu wakwambia ujue hii jambo haliwezekani, ina maana gani? Kuna changamoto sana, ina maana gani hasa kuhusu changamoto? Ina maana gani hili jambo? Au ujue haiwezekani, ina maana gani kwamba haiwezekani? Sio, unaelewa vizuri hapo? Kwa sababu watu wengi tunakupokea tu vitu. Hebu elezea, fafanua, elezea ina maana gani hiyo? Hebu wewe mwenyewe tu sababu unazojipa tu za kutofanikiwa zina maana gani? Au ujue mimi siku za, ina maana gani? Sawa, ina maana gani kwamba hicho sababu unayoitoa ndio ambayo inakuzuia kufanikiwa? Ina maana gani yani? Au ujue utajiri hauleti furaha, ina maana gani kwa mfano? Yaani usijiongelee tu, usijiropokee tu. Tuonyeshe, tuambie ina maana, elezea kitu. Sawa? Pata maelezo ya kitu kabla hujakubali. Usikubaliane na kitu. Kama umeshaamua unataka mafanikio na kama umeshachagua njia ya kufikia mafanikio, usipokee kitu ambacho hakina maana. Mtu hawezi kuelezea. Mtu anakuja, unajua biashara fulani inalipa sana. Ina maana gani kusema inalipa sana? Ina maana gani actually? Mimi nataka mafanikio makubwa. Mafanikio yana maana gani kwako?
Na watu wanakimbizana na vitu, wanakimbizana wako mbio. Ni sana kukutana na mtu unafahamiana naye, unamsababisha, bwana Amani vipi? Unanichelewesha bwana. Sawa, lakini kwa nini unawahi wapi? Mimi sijui hata nakwenda. Lakini unanichelewesha. Ndivyo wengi walivyo. Vitu vingi ambavyo umekubaliana navyo, vitu vingi ambavyo vimekwamisha havina maana yoyote. Na usibishane na mtu. Mwite mtu kwamba ina maana gani? Unamaanisha nini? Ina maana gani? Hebu tuelezee, unajua nini kuhusu, hebu tuelezee ina maana gani? Tafiti moja imewahi kufanywa ya watu kuamini wanajua kitu na kuelezea wanavyopaswa, wanavyokijua. Unajua kuendesha baiskeli ndio. Hebu tuelezee hapa hatua kwa hatua jinsi ya kuendesha baiskeli. Wengi walichemka. Sawa. Tafiti watu wajiona kwamba watu wakiulizwa kwamba kwenye uendeshaji wa gari, je, wewe uko juu ya kiwango, kiwango chini ya kiwango? Wengi wajiwekea juu ya kiwango. Wakikuwa njiani ni chini ya kiwango. Kwa mambo mengi ambayo tunaamini tunayajua, mambo mengi ambayo tunayapokea hatuelewi yana maana gani. Hatuelewi kabisa kwamba yana maana gani. Na ndio maana hii kigezo cha kwanza, kabla hujakubaliana na jambo, kabla hujaamini jambo lina maana gani kwanza. Usipokee tu mawazo ya watu, usipokee maoni. Maoni yangu ni mazuri sana, inabidi ufanye kazi. Yana maana gani kwa mfano? Elezea jambo lako lina maana gani? Na watu wengi wamekuwa wanakusanya kusanya maoni, wanakusanya kusanya taarifa wanakuletea. Na wewe unazipokea na zinakukwamisha. Sawa. Kwa hiyo nataka sana uchimbe maana ya kila kitu. Jua mantiki ina maana gani? Jua mantiki ya jambo lolote lile ili uweze kupata mafanikio, ili uweze kuepuka mambo ambayo hayana maana, mambo ambayo sio sahihi. Na kama kitu hakina maana, yani wewe achana nacho tu, wala usiendelee nacho. Kama kigezo cha kwanza kwamba jambo hili halina maana, achana nalo, haina maana yote, haitasaidia. Itakachokusaidia ni kitu ambacho kina maana na kiwe na maana kwako, maana ambayo inaenda huyu wewe niamini tu, ina maana gani? Hata utapeli mwingi unatokeaga, mtu anaanza kwa labda hebu nionyeshe ushahidi. Ina maana uniamini. Sijasema uniamini, nimekwambia nionyeshe ushahidi. Sawa, taja pointi ya pili, niambie ina maana gani hii kitu. Watu wanaanza kurukaruka, na ukiona mtu hawezi kuelezea kitu, achana naye. Mimi naambiaga watu, maana unataka kuepuka utapeli. Utajua kwamba fursa ni utapeli, sio utapeli. Fanya hivi, mwelezee bibi wa miaka 80 au mtoto wa darasa la 5, mwelezee. Akielewa hiyo fursa ni sahihi, asipoelewa hujaelewa na unapigwa. Naambia watu mara zote hizo, hujui hapa, unaweka hela unapanda, unatokea, hebu subiri, hebu muelezee mtoto unapataje hela hapo, au muelezee bibi ambaye hujui hii teknolojia mpya, uelewi, utapigwa. Ina maana gani? Elezea kwa lugha rahisi, kwa lugha nyepesi mtu kuelewa. Huwezi kuelezea, hujaelewa. Na hujaelewa sababu ya kitu kigumu kueleweka ni kwa sababu sio ukweli. Haujui ni ngumu sana kwa mtu kuelewa. Mtu kama hawezi kuelewa, kwa nini sielewi? Yaani mtu asielewe kitu gani bwana? Unaongea kitu gani wewe? Wewe huelewi na huelewi kwa sababu pia umesetiwa usielewe. Sasa kuepuka yote hayo ina maana gani? Swali la msingi sana kueleza. Na ili uweze kuelewa maana ya vitu, jifunze, zama kwa kina, jua mambo. Sasa hatua ya pili baada ya kuvuka maana, tunaenda kwenye ushahidi. Baada ya kutoka kwenye mantiki, iwe na mantiki imeweza kuelezewa, njoo kwenye ushahidi. Una uhakika gani kwamba ni kweli? Kwenye mantiki ina maana gani? Kwenye ushahidi unaonyeshaje kwamba ni kweli? Na hapa ndipo ambako sayansi ilipiga Bao dini, ilipiga bao falsafa zingine zote. Kwenye imani za kidini unaambiwa amini. Sawa. Usioji. Usioji, usiulize, wewe pokea. Ukioji sana ni imani yako ifanye nini? Imeyumba. Na watu wamechukulia hivyo na wameenda nayo. Hakuna shida. Sayansi, wao waambie tu watu, bwana mimi nimegundua kwamba hichi kitu hakipo. Sasa hakuna shida. Ushahidi. Ushahidi. Yaani sayansi haibishani na wewe. Mimi nimegundua bwana mende anatokana na takataka. Kuna mtu anasemaga hivyo. Okay, sawa, hakuna shida. Ushahidi. Sawa. Mtu mmoja alisema bwana, ujue mijusi wakikatwa mkia wanazaa watu ambao hawana mkia. Hakuna shida. Tukamate mijusi tuwakate mikia tuwaweke watage mayai hapo. Wanatoka mijusi wana mikia. Sasa jamaa vipi bwana, mbona mijusi na mikia? Mimi sio. Hamna shida. Yaani wewe leta ushahidi. Watu hawana shida na wewe. Wanakusubiri, umesema, okay sawa, ushahidi. Ndio maana sayansi lazima mtu afanye utafiti. Na utafiti ulete matokeo. Na matokeo ya support kile anachokisema. Mnaanza na hypothesis, dhana, anafanya experiment, anakusanya data, anakuja na conclusion. Na sayansi hainaga hata ubaya na mtu. Wewe utasema ni kweli, hii nadharia yangu imethibitishwa na data au si kweli. Na unaendelea zako tu, hakuna shida. Watajua uchukue wengine wataendelea nayo. Sasa kwenye maisha yako, kuwa mwanasayansi wa maisha yako. Jambo lolote lile, ushahidi, onyesha risiti. Nionyeshe, tunajuaje kwamba ni kweli? Na mimi nikwambie hizi njia ninazokufundisha hapa ukizitumia hauji kutapeliwa. Hauji kutapeliwa. Au usumbuliwi. Hauhangaiki na fursa ambazo havina maana. Watu wengi sana wamezombwa. Ujue biashara inalipa kweli kweli, yani hii ndio fursa ambayo usikose. Ina maana gani kwamba ni fursa kweli? Ujue ukiingia ukinunua hapa, wewe unauza hapa, unapata faida. Ushahidi uko wapi? Nionyeshe watu ambao wamefanya hivyo wakapata matokeo. Onyesha. Sasa ujue, relax. Tulia. Lete watu, lete ushahidi. Wewe kutana na mtu anasema ana fursa ya ukulima, kilimo fulani, alikuwa anaelezea sana hicho kilimo unapata hela. Sasa mimi nikauliza maswali, wewe uko hapa, mashamba haya hapa, maji haya hapa. Hem, tuonyeshe matokeo uliyopata wewe. Ujue sasa mimi nilikuwa sijapata hizi, sijapata. Kuna numbers zingiliani. Na kuna mtu alibisha na akaingia kwenye mpango na huyo mtu na akapigwa. Kwa sababu ushahidi, onyesha ushahidi, tuonyeshe ushahidi kwamba hili unalosema ni kweli inafanya kazi, tuone. Tuonyeshe. Huna. Ni uongo, ni usumbufu, haina maana yoyote. Omba ushahidi, usione sasa nitaonekana si muamini. Omba ushahidi. Watu watakimbia wenyewe. Watakimbia wenyewe. Kuna mtu alikutwa, kuna shida ilitokea mahali kwenye eneo la kazi na ikabidi ufanyike uchunguzi. Sasa watu wakapewa barua kwamba leta maelezo kuhusiana na hili jambo lilotokea. Mmoja akasema kama mniamini kiasi hicho basi mimi najiuzuru kazi. Sasa wewe ujieleze sawa kwamba umehusikaje au kuhusika, eleza kwenye barua. Kwa hiyo unakimbilia kuacha kazi, kujiuzuru kazi. Unaanza kuona hapo watu wengi hawapendi wanapoitishwa walete ushahidi. Wanataka waaminike tu, mimi sihusiki. Sawa, tuonyeshe ushahidi kwamba uhusiki. Ni nyepesi. Sawa. Huyo usikubali usumbuke na jambo, usumbuke na fursa, usumbuke sio kitu gani, usumbuke kabisa wakati hakuna ushahidi wowote. Nionyeshe ushahidi. Kuwa Tomaso. Mimi nataka nione kwa macho yangu mwenyewe. Ndio shida, mpaka usubiri uone fursa na kupita. Ili pita. Fursa zitakimbilia wapi? Inakimbilia wapi hizo fursa? Unajazwa upepo na fursa kukimbia, unapigwa kila siku. We tulia, lete ushahidi. Sawa? Wa kuaminiwa ni Mungu pekee, wengine wote lete ushahidi.
Ujue sisi tumekuwa pamoja. Lete ushahidi wa hilo jambo unalolisema. Sawa? Itakusaidia sana. Wakati mwingine wasemaga nia njema ndiyo chanzo cha maovu mengi. Unafanya kwa nia njema kabisa, nia njema kabisa ya kufanya jambo zuri, lakini ina matata kwa sababu hakukuwa na uhitaji wa kutoa ushahidi. Ukianza kutoa ushahidi, hata watu wenyewe wanaanza kuwa makini na kile ambacho walitarajia kukifanya. Jambo la tatu sasa ni matumizi. Ina manufaa gani? Kwa hiyo tumeangalia mantiki ina maana gani? Sasa ushahidi umejuaje ni kweli? Na matumizi ina manufaa gani? Sasa vitu vinaweza vikawa kweli vina mantiki, maana yake vinaweza kuelezewa. Inaweza kuwa kwamba vina ushahidi kwamba kweli vinaleta matokeo. Lakini sasa je, ina manufaa kwako? Hilo swala la msingi. Ina manufaa kwako? Ili jambo ambalo unahangaika nalo, je, linakufikisha kule unakotaka kwenda? Wewe umeshajua unataka kufanikiwa, unataka kutoka point A kwenda point B, si ndio? Na umeshajua cha kufanya ili ufike pale. Zinatokea fursa katikati. Sawa, ni fursa ndio, na kweli zina ushahidi wa kuleta matokeo, lakini je, zina manufaa kwako wewe? Zinakufikisha wewe kule unakotaka kwenda? Hili ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wajiulizi. Na matokeo yake sasa wanakimbizana na kila aina ya fursa. Kwa sababu wameambiwa inalipa na wameona wengine wanapata hela. Kitu kulipa au wengine wakanufaika, haimaanishi na utafanikiwa nacho. Mafanikio yapo kila mahali. Kuna wauza mkaa wamefanikiwa, wauza nyama wamefanikiwa, wauza nyanya wamefanikiwa, wauza nguo wamefanikiwa, wauza magari wamefanikiwa. Je, wewe unaweza kuuza mkaa au ukawasifia gari? Unaweza akili kichwa kinaweza kanasa vitu vya magari ukaelewa? Au unataka tu kujipeka kwenye shida? Jamaa, anauza kweli hadi anapata. Sawa. Je, wewe ina manufaa kwako? Inakupeleka wewe unakotaka kufika? Inatumia ule uwezo wako kipekee ambao uko ndani yako? Sawa. Haya, usiaruke. Haya ndiyo atakayoonyesha kama kweli utapata matokeo. Kama kweli jambo unapaswa ujisumbue nalo, lichukue hata muda wako na umakini wako. Vinginevyo haina manufaa, matumizi. Cancel, achana nayo. Haina tija yoyote kabisa kwako. Ni usumbufu, unakukwamisha, unakutoa kwenye mambo ya msingi kwako, na inakukwamisha wewe kupata mafanikio ambayo yako ndani ya uwezo wako kuyapata. Rafiki, kabla hujahangaika jambo ujiulize, je, lina maana gani? Pata maana yake, mantiki. Pili, je, kuna ushahidi gani kwamba ni kweli? Pata ukweli wake. Ukweli kwa ushahidi, sio kwa maneno. Sio kuna meme fulani anasemaga source, trust me bro, niamini tu bana, chanzo cha hii habari, niamini tu. Hatutaki. Tupe ushahidi. Na tatu, ina mchango kwako kufika unakotaka. Inachangia kupata matokeo ambayo unayataka, mafanikio unayotaka. Kama ina mchango, achana nayo. Sasa rafiki, ukikagua hivyo unagundua mambo ya kuhangaika nayo ni machache. Na mtu anakuambia, bwana ujue mimi nimelogwa. Okay, sawa. Ina maana gani kulogwa? Mimi nilikuwa na mipango yangu mizuri, imetokea hivi na hivi. Okay. Umejuaje ni kweli kama umelogwa? Tupe ushahidi. Mimi nakwambia tu, mimi alivyoniambia tu, mimi si alivyoniangaza mimi mambo yangu yakaanza kuharibika. Wale. Umeshaelewa? Kwa hiyo wewe ni usikubali kiwepesi. Hoji. Hoji. Na utagundua kwamba mengi ambayo tunahangaika nayo ni kwa imani tu, ni kwa mazoea tu, ni kwa kuiga tu. Ukiacha vitu vitatu, ukiacha kuamini blindly, kwa upofu, imani ya upofu, ukaacha kufuata mkumbo na ukaachana mazoea, utafanya makubwa sana kwenye hii dunia rafiki. Nikupongeze kwa somo hili ulilopata rafiki. Ni somo bora sana kwako wewe kuepuka usumbufu na mahangaiko. Huu ni mwanzo. Unapotaka kuzama ndani zaidi, kuna kitabu hapo bwana kinaitwa Muda Upo. Muda Upo. Unapoteza, unasema sio una muda. Bwana mambo mengi muda mchache.
Muda upo. Na muda unaotoa wapi? Kwa kuachana na mambo unayohangaika nayo ambayo hayana tija kwako na hayana mchango wote wa kufanikiwa. Lakini kwenye fedha pia kuna kitabu cha Nguvu ya Buku. Vitu vidogo vidogo ambavyo unaona kwamba pesa yangu ni ndogo, sina mtaji, kipato changu kidogo. Hiyo hiyo buku inakutosha kufanikiwa. Na hapa tumeeleza maana yake, mantiki, tumekupa ushahidi wa jinsi ambavyo utaweza kufanikiwa kwa buku, na tumekuonyesha pia namna ina manufaa kwako. Humo tu Nguvu ya Buku. Kadhalika kwenye biashara, unasema taanze biashara, sijui sina mpango, sijui ni wazo gani zuri kwangu, mtaji napata wapi? Humo. Inaonyesha jinsi ambavyo kwa kutumia wewe mwenyewe, vipaji vyako, uzoefu wako, unaweza kuanzisha biashara yenye mafanikio ambayo ni makubwa sana. Rafiki, hili somo kalifanyie kazi. Naanza na hivi vitabu. Kuna package ya fedha hapa, package ya mafanikio hapa, package ya biashara hapa. Anza na yoyote, itakusaidia. Na huishi tu kupata maarifa. Kuna zana, kuna tools, kuna vitu vya kufanyia kazi. Kwenye fedha kuna Utajiri app kwa ajili ya kutunza mambo yako ya fedha. Kwenye mafanikio kuna BaruaZaKocha kwa ajili ya kwenda kujifunza. Na kwenye fedha biashara kuna mauzo CRM and accounting kwa ajili ya kusimamia biashara yako hata kama uko mbali. Na zaidi ya hayo sasa, tunayo jumuiya ya WashirikaWaMafanikio, sehemu pekee ambapo watu wenye kiu ya mafanikio makubwa tunakusanyika, tunashirikiana na kufanya makubwa. Kupata haya yote rafiki, tuma ujumbe kwa WhatsApp kwenda namba 0760 647171. Ni 0760 647171. Ukawe na wakati bora rafiki, nenda kakague unachokifanya, tumia vigezo vitatu vya mantiki, ushahidi na matumizi ili usipoteze muda kwa mambo yasiyokuwa na tija. Asante na uwe na wakati bora.